Online TV.
Mimi ni maarufu kwa jina langu hapa sokoni, naitwa Mama Huseni au Mrs. Isaka. Nafanya biashara ya matango, nina takribani ya miaka kama 27 katika soko la Buguruni. Tumepata changamoto sana kufuatana na hiki kilichotokea, nafikiri kila mwananchi anakitambua na anakifahamu. Tangu nyuma biashara ilikuwa ngumu, maisha magumu, lakini sasa hivi na hii wiki iliyoingia na hii tatizo ndo tumezidi kukandamizwa moja kwa moja. Kwanza katika maisha ya nyuma tulikuwa biashara wateja hawaingii, wanasema hali ngumu, hawana pesa. Biashara unakuta tunaangalie, tunauza kwa bei ya chini, tunakata pesa. Kufuatana na hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu mpaka dakika hii na imezidi kuwa ngumu. Kwa hiyo sasa hivi ilivyoingia hii changamoto ya vita ya wenyewe kwa wenyewe, maki ya Tanzania kwa Tanzania, kwa wastani tumeathirika mno, hususan sisi wafanyabiashara. Tulituma mali zetu mikoani, zimekaa kwenye magari takribani ya siku 6, zimeoza. Tuliacha baada ya vita kutokea, tulikimbia sokoni tukaacha mali zetu zote zimeoza. Kwa sasa hivi hatuna msingi, hatuna pa kwenda, wateja sokoni hawaingii, wanaogopa na wanasema kwamba na wao hawana mitaji. Tukiwapigia simu ambao tulikuwa tunauzia kwa simu, wanasema hatuna misingi kwa sababu baada ya kusikia ile tafarani ya vita watu walikimbia wakaacha vitu magengeni. Na sisi hususan hivyo hivyo tumekimbia vita, tumeacha vitu sokoni vimeoza na pesa zimepotea. Tuna maisha magumu sana. Tunaiomba serikali iweze kutusaidia na itutengenezee, na soko letu ni chafu sana kufuatana na matunda yalivyooza soko zima. Tunaomba watuletee magari, watuletee wafanya usafi, watufanyie. Na pia serikali tuangalie upande wa pili, watuletee angalau mikopo ya bei nafuu tuweze kurudi angalau kujikokota kidogo katika hali ya uchumi jinsi ilivyo. Tunaomba Mama Samia, mama mwenzetu tuliyekuchagua ukawa rais, ututetee wanawake na wanaume wote, tuna hali mbaya, hususan wafanyabiashara. Hatuna pa kukimbilia, hatupokei mshahara, hatufanyi kazi serikalini. Tunategemea vihela vyetu tulikopa mabenki tulete kuzalisha, vyote vimekufa, tuna hali ngumu. Kwa ufupi, wakati sekeseke linatokea, nilitoka kupiga kura, nikaingia humu ndani kuendelea na shughuli zangu. Baada ya kusikia hiyo sekeseke, nilivyotoa uso wangu nje, niliona mioshi, mabomu, nikarudi ndani. Mimi ninapokuambia nimerudi nyumbani kwangu jana. Ndio nimerudi jana. Siku zote niko sokoni najificha humu, vitu vinaoza, hamna mteja anayeingia. Na pia walifunga soko kwa mbele, tulikuwa tunaingilia nyuma kulala, hamna mteja hata mmoja. Kama ni wateja mmoja mmoja wameanza leo. Hivi ninavyokuambia tarehe 5 ya leo ndio kidogo watu wameanza kuingia mmoja mmoja. Lakini hakuna tulichokiponyesha hata kimoja, hususan soko la matunda lote la Buguruni. Wote tuna kilio kimoja.
Naitwa Bashiru Hamisi.
Toka nimerudi jana nyumbani kwangu sikutoka, ningepita wapi? Nahofia.
Na nyumbani ni wapi kipindi hicho?
Mimi nyumbani nakaa Mbezi Msumi. Kwa hiyo sikuweza kutoka. Kwanza nimepoteza hela baada ya kukimbia. Pochi sikulikuta ninalo. Kwa hiyo hapa nilipo nimerudi jana baada ya kuwaomba wenzangu, mwenye mia akanipa, nikapata nauli nikarudi nyumbani. Leo nimehesabu ambao wameingiza biashara kidogo, ndo hapa nadunduliza nipate angalau 200 ya kula, lakini msingi hata 100 sina. Nimeondoka jana kurudi nyumbani kwangu.
Na kule kwa familia ilikuwa salama kabisa, ilipata kashikashi.
Mimi familia yangu Mbezi haikupata shida, ila ndugu zangu na majirani ndo wengine wamekufa.
Baada ya kufanyika tarehe 29 uchaguzi ule, hali ilikuwa sio nzuri. Kwa sababu bwana watu tulikuwa tukai hapa, tulikuwa tukia kila siku tuko nyumbani. Lakini alivyokuja kuapishwa mama mpaka dakika hii leo siku ya tatu, tunashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri sana. Na hakuna lawama wala hakuna nini.
Kwa hiyo sasa mahitaji yote ambayo mlikuwa mnayapata sasa hivi mnayapata.
Mahitaji yalikuwa magumu sana brother. Yaani usiulize, yani kila kitu kilikuwa kigumu. Kila kitu, yani kila kitu kigumu. Wakati vurugu zinatokea nilikuwa mazingira haya, ila dakika za mwisho saa 1:30 mimi ndo nilielekea kwenda nyumbani. Lakini tuliondoka kwa mwendo wa mateka. Kuanzia Tazara hadi Buguruni hadi Rumo nyumbani mikono juu.
Mwendo wa mateka hadi kufika.
Barabarani mnakutana na kina nani sasa?
Nakutana na askari aina tofauti tofauti, wanajeshi, field force, lakini wanakuambia weka mikono juu. Kwa ushauri wangu kwa sasa hivi, kwa vile tunavyoendelea, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu makubaliano yashafanyika, Mama Samia ashaapishwa, kila kitu. Tunaendelea kushukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Kwa jina naitwa Mwenye Rajabu, naishi Vingunguti. Kuhusu masuala ya maisha, maisha yamebadilika kweli, hali imekuwa tete. Unaona wateja kama unavyoona biashara zipo, wateja hamna, watu kwa sababu wengine wamekaa nyumbani, wametumia mpaka mitaji yao, hawana mitaji, kwa hiyo mpaka waungeunge waje kupata mitaji na kwa mtihani. Mimi kwa kweli vurugu zilivyotokea sikutoka. Nimekuja kutoka yani jana mpaka alipoongea Mheshimiwa Rais kwamba watu wafanye kazi zao kama kawaida, ndio maana nikatoka. Lakini nilikuwa nimekaa ndani siku 6 tokea uchaguzi uanze kufanyika mpaka ulipokuja kuisha. Sikutoka.
Lakini je, mahitaji yako kwa maana ya kipato chako kilikuwa kinamudu kwa siku zote sita ulikuwa unaweza kumudu au
Kipato ndio hivyo hivyo, umeona, ndio hivyo hivyo, siku mnakula, siku hauli, kwa sababu serikali ishaongea kwamba msitoke nje, umeona, mkae ndani, inabidi ukae usikilize serikali uweze ukaleta ubishi wa kutoka nje. Kwa hiyo hivyo hivyo, siku umekula, siku umekosa, maisha yanaenda. Mpaka mheshimiwa aliposema kwamba watu wafanye kazi zao kama kawaida, ndio mimi jana nimeanza kutoka na leo hii.
labda nini sasa na ushauri wako kwa serikali, nini ambacho unaweza kusema?
Ushauri wangu kwa serikali, watu angalie tu vijana kwamba watupe ajira, umeona, ajira zimekuwa changamoto kwa vijana.
Mimi naitwa Bwana Furahisha Kambi, ni katibu mkuu wa soko la Buguruni. Kutokana na hizi vurugu zilizojitokeza hapa sokoni kwetu Buguruni, changamoto ni nyingi, lakini kubwa ni wafanyabiashara wa matunda ambao wameshafika sokoni kuelezea hali halisi ya uharibifu walioupata au uliotokea kwenye biashara za matunda. Hali ni mbaya na wamekuja kuripoti kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara hayo matunda yenyewe huwa wanayachukua kwa mkopo kutoka kwa watu ambao tunawaita wakulima. Kwa hiyo na maana wale wakulima watakapofika watakuja kudai pesa zao walizokubaliana. Sasa ngumu inakuja, yule mfanyabiashara, ule mzigo aliopewa na huyu mkulima umeoza wote. Kwa hiyo uwezekano wa kulipa zile pesa kwa wakati utakuwa ni mgumu. Ama sasa hivi kuhusu hali ya usalama sokoni Buguruni hakuna tatizo, vyombo vya usalama vimefanya kazi vizuri. Mimi nawaomba wateja waje tu kwa wingi waweze kupata huduma. Tena nina imani kwa kuwa tayari matunda kama hivyo yameharibika, basi hata haya yaliyokuwepo yatakuwa bei kidogo ya chini. Ila nahisi maeneo mengine, kwa sababu sijapita, nina imani bei zitakuwa juu. Maana hapa karibu hapa sasa hivi ametoka bwana mkubwa mmoja hapa anaambia kwamba chakula kimepanda kutoka 3,000 mpaka 3,500, na sababu nyama zimepanda bei. Japo sijapita kuzunguka, lakini nina uhakika kabisa kwa uzoefu hivyo vitu vitakuwa vimepanda bei. Lakini usalama ni upo wa kutosha, watu waje kupata huduma.
Mimi kwa jina naitwa Sofia Teofili, mimi mkazi wa Tabata, lakini mimi sokoni kwangu Buguruni. Hali ya matunda nilivyofika, matunda nilimwaga roba 16. Siku hiyo tarehe 28, tarehe 29 mimi sijaja hapa. Nimekaa tarehe 29, 30, tarehe 1, tarehe 2 nimeingia mimi jana hapa Jumanne ya jana. Nimekuta matunda yangu yote yameoza kwa kweli. Na nasikitika kwa sababu alitoka shamba, nimetumia nauli mpaka sasa hivi inaniuma tena inaniuma vibaya. Ila kusema kwa sababu tushafika, kwa sababu hii hali ya sasa hivi tuliambiwa tuje tuuze, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu, kama kitakachopatikana basi tutaanza tena na upya.
Ombi lako nini kwa serikali? Ombi lako ni nini kwa serikali?
Mimi kwa ombi langu la serikali tunashukuru Mungu kwa sababu wametuachia, na kama hivyo wamesema jamani, uzeni matunda, tunauza matunda, tuko huru, wametupa ruksa, tunamshukuru Mama Samia kwa kweli.
Na hebu tuambie, wakati labda vurugu zinatokea, wewe ulikuwa wapi na ulipona pona vipi, ulitoka tokaje hapa ndani?
Mimi kwa kweli kusema kweli tarehe 29 naenda kupiga kura. Nilivyopiga kura nilifika, nimeondoka, sikutaka tena kuja hapa kwa sababu nikaona kwamba nikija hapa itakuwa mtihani. Wamesema ukipiga kura uende nyumbani, na kweli nimechukua agizo, nimetoka hapa nimeenda nyumbani. Sikutaka kubisha. Ile tarehe 29, 30, tarehe 1, tarehe 2 mpaka ninafika hapo naona anasema hakuna kwenda, kuna vurugu, nikakaa nyumbani kwa kweli.
Deodata Milinga, nauza samaki hapa ni miaka mingi, lakini kutokana na vuguvugu hili la uchaguzi wa safari hii sijapata mzigo mpaka leo hii. Mzigo ushaandaliwa Kigoma, lakini wanashindwa kusafirisha kwa ajili ya safari, magari hamna. Mzigo mwingine unatoka Dodoma Mtera huko, lakini mzigo umeandaliwa karibu na wiki nzima, ina maana zinaweza zikaharibika muda wote. Na mimi hela nimeshatuma karibu milioni 1 ili niletewe mzigo. Mzigo umekwama, magari hayaji, mara si mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo ndo hapa nina changamoto kubwa, nimekaa tu na hela zingine tumechukua za mikopo, sijui nitaregesha vipi. Muda wote naweza nikashikwa nikapelekwa polisi nikaregesha hela ya watu.
Nini ombi lako kwa serikali?
Ndio ombi langu kwa serikali, walegezwe hawa wanani watu wa magari, waruhusu magari yatembee barabarani, na mafuta haya waliopandisha bei washushe, ili sisi wananchi tulio kwa hali ya chini tunaungaunga kama kupitia biashara vyetu vidogo vidogo, basi tupate angalau nafuu kidogo. Waruhusu magari yatembee, wasiwalete tena vitisho. Maana tumejifungia ndani wiki nzima, tunakula tunachokula kieleweki, tunakula ugali na chumvi. Chumvi kabisa unaiweka kwenye maji, na hapo watoto wanadanganyia tu angalau wapate riziki. Unga na
Siku ya maandamano ilikuwaje? Wewe ulitokaje huko ndani?
Siku ya maandamano mimi sikuweza hata kusogea tangu Jumanne mimi sikutoka. Yaani nilivyotoka hapa Jumanne kwenda kujaribu kupiga kura yenyewe, tukaona vurugu vurugu imeanza, mimi nikakimbia nikajifungia ndani, ndio sikutoka. Nimetoka leo.
Unakaa wapi?
Tunakaa Kinyerezi, sehemu inaitwa Saranga.